Tunaweza hata simama kwa sababu ya heshima. Tusimame tu. Tusimame kwa sababu huyo ndiye amefanya tukuje hapa. Huyo ndiye bibi harusi.
Hii ni ibada ya misa. Nataka kwa heshima kubwa, kabla hatujasema lingine lolote lile, na wakati huo amefanya kazi hiyo yote, ndio
sikia hawa watu hapa wanazungumza zungumza hapa ati bi harusi. Bi harusi haijafika hiyo.
Moja tu kadogo tu.
Bwana use
Warogoro wakeka wapi shangwe? Sorry.
Eli akamwambia Tobia, ule, unywe na kuchangamka, maana ni wajibu wako mkaribia wakafa usiku ule ule. Lakini wewe kwa sasa ujifurahishe. Tobia,
Ojeni ya kuwa muone Bwana yu mwema. Ojeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Kuimba tutaimba.
Mke wake akasema, tazama, umtwae kama iamruvyo Torati ya Musa, ukampeleka kwenye baba yako.
Bwana yu mwema. Ojeni muone ya kuwa Bwana
mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa
BBI, it is putting some of us in a very awkward position, like myself, when the country is not moving together. I am the chairman ya mabunge yote ya Kenya, na wakati tutagawanywa kwamba MCAs 2287 hawataelekezwa upande mmoja, tuone viongozi wetu wote wameshikana, inakuwa na shida kubwa sana. Na sisi tunaomba kama MCAs, kama mabunge ya nchi hii, watu wote wa Kenya to be involved in the BBI process because it is about ourselves, our children and our future.
Hii maneno ya BBI, ukweli usemwe, hii BBI haikuanza miaka miwili iliyopita. Hii BBI, it started many, many years ago, initiated by two great men in this country, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Ruto kule Nakuru. Hiyo ndio BBI ilianza pale, ya kushikanisha sisi wa pamoja. Hii ambayo imekuja juzi pia tunaweka pamoja. The agenda of reconciliation and putting our people together started in the year 2002 in Nakuru. I plead, I pray, I urge, I request Wakenya tusikubali hiyo original idea ya 2002 ya kuleta pamoja ikorogeke hapa. Tunaomba hii BBI imalize vizuri by having everyone on board on this journey. That is a journey of reconciliation.
Nataka niwaulize viongozi wote, sisi wote, vile familia zote zinaelekezwa, lazima tutafute njia ya kukubaliana, ya kushirikiana na kutafuta maelewano. Hiyo ni ya muhimu sana. Hakuna haja ya kusukumana mpaka ikafika mahali watu wanagawanyika. Kama kwa kweli tunataka kujenga daraja ya urafiki na undugu, lazima tufanye bidii kiasi ya kuhakikisha kwamba hakuna daraja hata moja inavunjwa. We must continuously build the bridges of friendship, partnership and unity. And we must never tire, and we must never run away, and we must never close any window or door to consultation, to negotiation, to consensus building, because the art of building bridges is the art of creating unity, not disunity. And that is what we must focus on. And I want to ask all leaders that if truly we believe in building bridges, We should never leave any bridge broken. And we must never break one bridge as we build the other. We must build all bridges together.